Bahati nzuri taasisi hii na taasisi nyingi, kuna fursa baada ya kumaliza haji kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa kubwa, fursa kubwa. Sasa katika kila dua, katika dua zetu nyingi tunazosoma, mara nyingi kunawekwa kipengele kwamba waruzukuni ziyarata kabri nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uniruzuku mimi kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ni fursa kubwa na ni faida pia kwa wanaokwenda haji? Na faida ile taasisi zikafanya kwamba pamoja na kwamba waenda kwa ajili ya ibada ya hija, lakini upate fursa kwenda kumtembelea Mtume Muhammad. Na sisi tutakwenda, na Mtume mwenyewe anasema atakayenisalimia mimi, manake pale unakwenda kumwambia assalamu alayka ya Rasulallah, kwa sababu hajazikwa peke yake pale, amezikwa na Abubakar pamoja na Umar. Uje useme assalamu alayka ya Ababakari, uje tena useme assalamu alayka ya Umar. Wamsalimia Mtume, wamsalimia Abubakar, wamsalimia na Umar. Katika faida utakayoipata ni kwamba Mtume anasema hakuna yoyote atakayekuja atakayenisalimia mimi ila mimi nitarejeshewa roho yangu kisha nimuitike salamu. Waonaje wewe kuitikwa salamu na Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam?
Ndio maana wakati fulani tulivyokuwa na mzee Majuto, nakumbuka alikuwa mzee Majuto, ilikuwa moja ya kipaji chake kikubwa, akikaa tu unacheka hata kama hajasema kitu. Sasa anamwambia Sheikh Zubair Yahya rahmatullahi alayhi kwamba tafadhali, pale nitakapofika kwenye kaburi la Mtume sitaki nikae karibu na watu, haswa nyinyi mlionizoea, ili nisije nikacheka mbele ya Mtume Muhammad. Sasa pale hakutakikani maskhara ya aina yoyote, lakini fursa bana, wallahi ni fursa. Miongoni mwa fursa haji, wewe ukitoka hapo baada ya semina hii, jua miongoni mwa fursa utakayoipata ni kwenda kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fursa kubwa, fursa adhimu. Lakini kumzuru Saidina Abubakar, kumzuru Saidina Umar, utakapomzuru Mtume ndio ushawazuru hao. Lakini ziko ziarati mbalimbali.